Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Story ambazo zinazungumzwa kwamba sasa hivi moja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri na wengine wanasema pasipo kuficha kama Harmonize ni king wa muziki wa Bongo Flava.
Hapana, hapana bwana. Si ukweli yani. Wakimfananisha hivyo wanakosea bro. Hivyo kusema eti ndio King wa Bongo Flava, ukiangalia chimbuko lake limetoka kwa King kabisa mwenyewe. Simba ni mtu mbaya, Diamond Platnumz kafanya mziki umekuwa hapa bro. Yaani tukiongelea mziki mtu kufika sehemu kubwa, amefanya vitu vingi. Ni nominated za show kubwa, kufanya show sehemu kubwa, tuzo kubwa, na Harmonize mwenyewe ametokea sehemu ambayo ina mafanikio. Yeye ni anafuata zile nyayo za nyuma. Kwa mfano leo nikikwambia Diamond ndo msanii anayefanya vichupa vikali Afrika, msanii ambaye anatokea vizuri kwenye video Afrika, huwezi nipinga bro. Diamond, angalia video kama hii ya Cheche ya Zuchu na yeye amefanya unyama fulani hivi. Utamzungumzaje na Harmonize bwana? Yule king bwana. Simba ni Simba.
Kwa hiyo Simba ni
Simba ni Simba.
huu ujio wa Zuchu kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava ni kama ujio ambao umewastua watu wengi sana. Afrika, East Africa wanamzungumzia sana kwa sasa hivi, na baadhi ya watu wanasema kwamba yeye sasa hivi ndio malkia wa muziki wa Bongo Flava.
Ni kweli, ni kweli. Yaani Zuchu kiukweli kabisa ukiangalia wasanii wote waliotoka sasa hivi, kila mtu katoa wasanii wake, na wasanii wapya wametoka wengi bro. Lakini Zuchu amefanya kitu ambacho tunakitazama kama kwa nini, yani mapokezi yamekuwa makubwa. Ukiachana na mapokezi, ameachia ngoma kali nyingi sana. EP yake na nyimbo karibia 7, 6, na nyimbo zote zimependwa bro. Nyimbo zote. Kuna wasanii wameachia EP lakini nyimbo zao zina hangaika hangaika bro kiukweli. Lakini Zuchu amefanya vizuri. Ukiangalia kama jana nimeona ule msanii ule wa Zimbabwe aitwa King nani sio 89 sio, ameulizwa msanii gani unatamani kufanya naye collab hapa, alimtaja Zuchu. Kwa sababu gani? Ameona ana tune, ni mtu fulani anaenda Afrika, ndio mtu ambaye yuko kwenye nominated sasa hivi. Msanii mchanga kaiko katika listi. Umeona bro, kwenye video kama Audiomack Zuchu anasikilizwa sana. Kwa hiyo tumpe nafasi Zuchu, ni bora sana. Bora sana.
Kwa hiyo haya maneno ambayo anasema kwamba Zuchu anaenda kwa sababu ya kuwa kwenye management kubwa sana, anapata support kubwa sana kutoka kwa uongozi wake. Hii unaiongeleaje?
Kiukweli tuiweke sawa, ipo hiyo ni ipo sawa kabisa. Niongezee tu point ambazo uongozi wote bro, hata nyie media zenu leo zinakuwa sehemu ambazo bora, mna kamera kali nini, mnahoji vizuri, wale wana misingi ya mziki. WCB ni lebo ambayo ina msingi na ina mbinu vyote za mziki. Ndio maana unaona kama sasa hivi wanafanya vizuri sana, wanafanya poa, ndio maana wana ukubwa wa kumsupport msanii na akafika. Kitu kama hicho bro.
Kwenye tuzo za Afrima mwaka 2020 tumemuona akiwa ameingia, lakini hakuingia peke yake. Wanamuziki ambao mwanamuziki kwanza ambaye anatokea Afrika Mashariki, hey, akiwa yuko Rosalie, akiwa yuko Nandy, Maua Sama, Zuchu wameingia humu ndani. Bro, nafasi yako unaiweka kwa nani katika hivi vichwa vya kike ambavyo vyote vinaiwakilisha Tanzania nje ya mipaka?
Kiukweli nafasi yangu siwezi kusema nitaweka kwa nani kwanza, lakini tuongelee mtu kama Nandy. Nandy ni msanii ambaye amefanya vitu vikubwa na ni msanii mzuri. Tuongelee kama Maua Sama, msanii amefanya hit kubwa sana Kiokote ile. Na sasa hivi wanaangalia sio umefanya hit, wanaangalia kwa kipindi hichi. Wenzetu unajua wanaangalia sana kipindi kama 2020 umekifanya nini. Zuchu 2020 kafanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tukimpigia kura, kura ndo zinahitajika. Wakimpigia kura sana Zuchu nampa asilimia zote. Nampa asilimia zote sana bro.
Zuchu anawakalisha wote.
Atakalisha bro. Pale nani wa kumtoa damu? Hamna. Hamna.
Na ile ya Chipkizi Afrika.
Chipukizi Afrika tukiangalia kwenye kula wabongo tunapiga sana kula, lakini tukija kwenye swala la mziki, kuna wasanii wakali sana mule. Kwa mtu anaitwa Fireboy mule ndani, umeona? Kuna mtu anaitwa Joel Boy, yani wale ni watu wabaya sana. Wamefanya mziki mkubwa, yani wamefanya mziki mzuri na mkubwa kwa Afrika. Zuchu ana nafasi yake, lakini kwa tukipiga kula Zuchu anaweza akachukua, lakini wakiangalia kwa wasanii wamefanya vizuri, hao wasanii waliowataja bro wanaweza wakachukua. Kwa hiyo pale tumpe 50 kwa Situmpe 30, 20 hizo tu hapo wengine bro. Anaweza asichukue.
Bwana, mmoja baada ya video ya Cheche kutoka, maneno yalikuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Situation ya Platnumz na Zuchu kwenye kipande cha pili cha video, watu waliona kama kuna situation fulani hivi ambayo Platnumz na Zuchu kwenye kucheza fulani, watu walikuwa kuja wakahamaki kidogo. Inakuwaje Diamond ameshika? Wewe hujaona Diamond kashika?
Bwana. Hiyo bwana, mimi nimeona kama wewe unavyoona, unaona watu wanadungushia zungushia viduara nini. Lakini bwana, Simba ni mwanaume kama sisi bro. Yule mtoto mashallah bwana, yuko vizuri bwana. Hata mimi bwana nikimsogelea hivi, lazima pupela iende. Au unasemaje mzee?
Huyo Simba ilikuwa kama ana test mitambo hivi.
Mitambo ikae sawa sawa. Maana watu wazuri bwana wale wako sexy wenyewe. Wenyewe wakina Lilome nakwambia sexy mama fulani hivi. Kwa Zuchu, mashallah jamani. Au mnasemaje wanangu?
Naona leo alipokuja kuchukua gari uko unampiga jicho.
Asema nimeshaini mwanangu, nikajua anza kadondokea zali fulani. Unajua sisi Wanyamwezi sema tu watu wamezonga zonga, tutakutana naye tu ipo siku bro.
Ah, wewe si maeneo yako yale.
Aye mwanangu, watu wanakataje watu kama sisi? Zuchu mtoto mkali bro, nakuficha.
Bwana, ukaribu ambao upo sasa hivi wa Hamisa Mobetto na Tanasha unakuwa kama kitu ambacho kina watu wanawengi maswali mengi. Au jamaa, huu urafiki umeanza toka lini? Hii kwako vipi bwana yeye?
Wale naona ni marketing wanafanya. Unajua mtu kama Tanasha sasa hivi anaangalia sana upepo wa huku Bongo. Na mtu kama Mobeto anaona kama akimtumia yule anaweza kaenda wote juu. Lakini kwa urafiki naona kwa sababu wote wale walikuwa wake wenza. Ndio maana urafiki umerudi fulani kwa kasi washike yani, ndio maana bro. Kwa wale urafiki wao ni urafiki wa wana faida nao unaona.
Unahisi ni ule urafiki ama ni urafiki ambao unataka kama kuna kitu ndani yake kama kumkomesha mtu fulani hivi?
Ule una kitu ndani yake. Hicho kitu hebu tuangalie, tuache watu waangalie, lakini kuna kitu ndani yake, niamini mimi ndugu yangu.
Au ni ukaribu ambao unazungumzwa sasa hivi kama Platnumz anataka kurudisha kambi fulani hivi kwa the boss lady?
Wa Simba ushakuwa napi anarudi alipotoka ndugu yangu? Haiwezekani hilo. Haiwezi kurudi kule lakini. Haiwezi kabisa.
Kwa hiyo ule unakuwa ni urafiki sasa wa kibiashara ama
Wale unafikiri wa kibiashara kama unapoona Simba anavyomsupport.
unataka kumkomesha hapa Platnumz fulani?
Amna mkomeshi. Biashara tu. Unajua sasa hivi muziki upo kibiashara sana bro. Yaani ukimwangalia mtu kama Tanasha na Mobeto ni watu wanafanya muziki. Kwa wale wanataka sana kushika East Africa wagane mashabiki. Kama Simba anapovaa zile suti unaona ana brand anamwambia Hamisa ka tengeneza nini, lakini ukiangalia Hamisa sio fundi. Fundi wako mafundi fulani, unaelewa? Kwa anamtengeneza mtu. Kwa kila kitu kinatengenezeka. Kwa ni brand unaona, biashara sana.
Bwana, issue ya Mimi Mars kupostiwa na Platnumz kwenye page yake ya Instagram, nadhani kitu ambacho umekiona, na baada ya kuposti Platnumz aliandika ka ujumbe fulani hivi ambacho kama watu walistuka hivi. Yaani kama mtu fulani ambaye anaitaka nafasi fulani, kwa sababu kuna kaujumbe ambako alikaandika kama anakosea timing za kumpata Mimi Mars. Bro, unadhani Diamond alikuwa anatania pale au alikuwa yuko serious?
Sema mwana pale mimi nilivyocheki nikaona kama yuko serious, sema yule mtoto mkali. Kuna sehemu labda mwana alikuwa anamuendea afu kuna vitu vinaingiliana. Unaona? Kwa target akawa anashindwa. Kwa hiyo unakuta Mimimazi mkali bro. Yaani sikufichi leo nakwambia mimi mwenyewe kwa ndoto yangu ile. Yani.
Bro, wewe bro una tamaa wewe. Zuchu unataka, huku Mimi Mars unataka, au sio?
Hamna mzee, watoto wakali wale. Unajua watoto fulani hivi ukipoa nao. Unajua kama sisi watu tunamiliki mandinga, tuko na mtoto kama yule pembeni bro. Mtoto mkali. Ndio maana Simba akaona acha niseme ukweli. Kasha mkosa sasa hivi kwa sababu ana mambo mengine.
Kwa hiyo pale inaonekana labda Diamond alifight sana kumpata, lakini alikuwa akikosa nafasi, ndio maana akaamua sasa afunguke tu.
Lazima afunguke, kamkosa. Kamkosa ndio maana akaona da bwana niweke wazi bwana. Kwa
Sasa kwa kusema vile ndio inakuwa kama kamaliza kila kitu, ndio mtoto akishakuwa wake tayari.
haiwezekani mtoto akishaona sema unajua watoto nao tusiweke kama Mimimazi bwana ana mahusiano gani sasa hivi? Ana mahusiano yule anaonekana yupo single. Kwa tu tuweke AB hapo Simba anaweza akawa naye yule. Sema kisirisiri sana. Maana yule sio brand fulani hivi. Ni dem fulani ambaye unapoa naye tu lakini sio unajua?
Nyimbo ambayo ilitoka hapa karibuni ya Alicia Keys na Platnumz, Bro, watu wengi wametolea maneno kama ni nyimbo fulani ambaye Platnumz kama kabaniwa hivi,
Ni kweli ni wale wenzetu wana vitu vyao, target zao wenzetu. Yule je ni yule ametoa albamu afu kamshirikisha Diamond. Ukiangalia soko la wenzetu na sisi tofauti. Diamond kuachiwa nafasi ndogo ni kweli, kwa sisi tunataka aimbe, unajua Simba tena, lakini wao wana vitu vyao, wanaangalia kwamba Simba akipita hapa kidogo aachie nafasi ya mwenye nyimbo naye. Kwa mimi naona ni sio nzuri, sio mbaya sana, kawaida tu iweke bro.
lakini imekaa poa sababu ndio inakimbiza.
Imekaa poa, unaona inakimbiza trend. Alafu hata ukiangalia sio trend tu kwetu. Hata kule naona ni nyimbo namba 4 inasikilizwa. Nyimbo namba 4 inasikilizwa kwenye dunia, yani namba 4 kwenye album. Kwa ni nzuri, kwa vizuri. Yeah.
Wanasema utokaji wa Harmonize Wasafi ni kwa sababu ya kumpoteza ALIKIBA. Na watu sasa hivi kama hicho kitu wanakiona hivi kama ALIKIBA hatajwi sana kwenye media na mitandao mbalimbali. Unahisi hii kweli ni kitu ambacho kimetengenezwa Harmonize kwenda kumpoteza Kiba?
Usisahau kusubscribe, kulike